Mimi Mchome Mapovu naacha kushabikia mpira wa Tanzania, iwe NBC, iwe Mapinduzi, iwe CRDB. Yanga akishinda chini ya goli 3 kwa uwezo kwamba amekabwa, refa hajaingilia kati mechi hiyo, Yanga hajaonewa kokote, mimi naacha kuangalia na kushabikia mpira wa NBC. Kila mmoja atapata dozi yake kwa idadi, yaani kila mmoja atapata anachostahili. Na dadeki leo mtu kala gongo 4. Mechi iliyopita Yanga kashinda goli 6, leo kashinda goli 4. Mechi ijayo ni 5 plus mpaka mseme. Na cha kujazia nyama guys, wale wote walioshtakiwa na Da Young Africans wasisamehewe. We jiulize, GSM anaweka shilingi ngapi? Engineer anapoteza muda gani, kiasi gani kusajili wachezaji wenye quality? Alafu we mlevi unatoka ulikotoka, Yanga nyaka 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 nyaka. Oya, msiwasamehe mpaka watoke hadharani wakili na waombe radhi mwezi mzima mfululizo. Yaani umetoka huko unachambulia tumbo, chambulia kichwa, unachambulia tumbo, njaa inakusumbua, unaanza kuongea visivyofaa. Msiwasamehe. Yanga Mapinduzi anabeba, Yanga NBC anachukua, Yanga CRDB anachukua. Toka nimemwanza kumfahamu Yanga ndo kumuona Mapinduzi Cup anaanza na fulu mkoba. Wewe kimwona Yanga kaanza hivyo, kaa mbali.